Ambacho kimepandisha thamani sio tu ya tuzo zenyewe, kwa maana hata mchezo wenyewe wa mpira wa miguu kwa maana ya ligi kuu, amini ya NBC Premier League. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kwa kweli kinavutia sana, na hata wawekezaji matukio kama haya ndio huwa yanawavutia kuja kuwekeza, ambao ndio wadau wa kwanza kwa maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu.
Nafasi mbalimbali zimekuwa zikiwaniwa, lakini pia kuna nafasi ya mhamasishaji pale. Watu wengi wameuliza kwa nini Nugaz hakuwepo.
Sasa siku zote huwa mpaka ukiona zile nafasi, unajua huwa mchakato kwanza huwa unakuwa labda ni kwa sababu tu ule mchakato haujaelezwa, lakini mchakato wenyewe wa kupembua mpaka kubakiza watatu huwa kuna mchakato, huwa kuna vigezo ambavyo huwa vinaangaliwa na kamati ya mashindano. Ni kamati ambayo ya TFF ni kamati ambayo ina wazoefu, kina Msafiri Mgoi ni wazoefu ambao huwa kunakuwa na vigezo vinaangaliwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi huwa vinaangaliwa, watu wanaangalia output, lakini katika kuhamasisha huwa wanaangalia impact. Kwa hiyo kuwepo kwa hao, mimi naamini kwamba kuna vigezo vingi vimeangaliwa na ndio sababu ikapelekea, sijui masuala tu ya kuhamasisha, lakini kuna masuala paka ya, yani kuna vitu vingi kama vile mchezaji ambavyo anaweza ukamwona mchezaji mbona na nini, lakini ukienda katika vile vigezo pengine kuna siku ashawahi kupewa kadi ya njano wakati huyu mwingine hajawahi kupewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo huwa vinakuwa vinaangaliwa mpaka ile time wanapelekwa wale watatu, mara nyingi huwa inakuwa tofauti ni ndogo sana mpaka wanapishwa wale watatu.
Katika upande wa goalkeeper yupo Jeremia Kisubi, lakini pia yupo Aishi Manula, lakini pia yupo na Haruna Mdanda.
Haruna Mdanda.
Kwa unavyoona Aishi Manula amechukua mara nyingi.
Kwenye upande wa goalkeeping ni kama vile upande wa mchezaji bora. Eneo la goalkeeping ndio huwa kunakuwa na mijadala mingi sana. Watu huwa wanasema huyu goalkeeper inawezekana mbona kabebwa na defense, defense yake ndio inambeba, hana one against one saves nyingi, lakini kinachoangaliwa pamoja, ukiachilia mbali hizo one against one ambazo amesave, sometimes pia goalkeeper ndio anaweza kawa labda na ukuta imara, kwa hiyo yeye asikutwe katika matukio mbalimbali, lakini pia huwa kinachoangaliwa hiyo clean sheet ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaangaliwa, hata kama hajapata ile one against one save nyingi, lakini pia hata na mchango wake na idadi ya mechi alizocheza, ile consistency ya performance, lakini pia hata na aspect ya uongozi kwenye eneo la goalkeeping, kwa sababu goalkeeper unajua ndio huwa, ukiachilia mbali kapteni, goalkeeper ndio huwa kiongozi uwanjani ambaye huwa anawaongoza wote. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaangaliwa. Kwa hiyo ukiangalia, to me, my opinion, of course ndio tunakwenda kwenye tukio, lakini bado timu ambayo goalkeeper aliyedaka kwenye timu ambayo ikafanikiwa kupata kikombe huwa anakuwa na nafasi kubwa sana ya kutoa tuzo, kwa sababu yeye ana impact, ana mchango mkubwa ambao umewezesha timu, na ndio sababu hata pale unaweza ukawa na goalkeeper ambaye ana timu labda imetoa ubingwa au haijatoa ubingwa, lakini kuna goalkeeper ambaye ana timu ameiokoa kukwepa kuteremka daraja. Mara nyingi huwa yanaangaliwa mafanikio ya kupata na sio kutokufanikiwa kuteremka daraja.
Nikuulize swali la mwisho then nikuruhusu. Pengine uwepo wa wachezaji kama Louis Miquissone na Chama ambao tayari wameondoka katika ligi yetu ya Tanzania na ligi kuu Tanzania bara unaashiria nini? Pengine wao walikuwa wamefanya vizuri sana.
Ndio, hiyo ni moja kati ya vigezo, kwa sababu unapoangalia kama mchezaji anapata tuzo za zile za monthly, amepata zile tuzo za mwezi, anakuja kugombania nafasi ya tuzo bora ya msimu, maana yake ni kwamba klabu iliyomsajili ilisajili mchezaji wa kigeni anayekidhi vigezo. Na mimi ni moja kati ya sifa ambazo zinawabeba wachezaji wa kigeni ambao wanakuja kucheza hapa, kwa sababu mantiki ya kuleta mchezaji wa kigeni ni lazima athibitike kuwa na ubora zaidi ya wachezaji wazawa. Kwa hiyo anapokuwa naye anagombania hizi tuzo, maana yake ni kwamba timu iliyomsajili ilisajili mchezaji proper, na ndio sababu ameweza kushindana katika nafasi hizi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimethibitisha ubora wa wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa, na ndio sababu wanakuwepo wanagombania, ingawa ni changamoto kwa wachezaji wazawa, kwa maana wachezaji wa kigeni, lakini hiyo haikwepeki kwa sababu katika duniani kote wachezaji wa kigeni kigezo cha kwanza ni lazima wathibitike kuwa na ubora kuliko wachezaji wazawa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Oh, in! Wow.